Kitundu, nisikilize.
Oi.
Unajua huyo mzee anahisi kama sisi tunamtania. Tuko nje ya muda, hakuna muda wa kumbembeleza tena. Kamata kidevu, toa ndevu tuondoke.
Hiki kiwembe ni kampuni gani mjomba?
Doluko hiyo ukigusa tu unazo.
Sogea mzee. Sogea.
Mshike, mshike.
Mzee, tuliza kidevu. Ni wacheni. Wacheni ukulani nanyi. We Kombo? Kumbe Zumbe si Zumbe bwana, sokwe mtu.
Nimeliona mjomba.
Mlango umeulegeza?
Nimelegeza.
Una uhakika umeulegeza mlango?
Mlango nimelegeza Kitundu, tuondoke.
Mame
Hapa tunaondoka kimya kimya kabla huyo sokwe hajaanza kustuka.
Kwa hiyo ndevu tunaacha mjomba.
Achana na ndevu mjomba, hasa utachukua ndevu za sokwe mtu.
Tuchukue hizi hizi tumpelekee mganga.
Bwana we, achana nalo. Sio kesi kwenda kumwambia yule mganga kwamba haya masharti yametushinda, atupe masharti mengine. Hilo jitu si jitu ndugu yangu, hilo ni bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Achana nalo.
Kwa hiyo mzee wetu umeamua kutukazia ndevu tatu tu. Yaani ndevu tatu kweli sisi ndugu zako wanao tutoboe kimziki tuwe mastaa, unatukazia kweli? Unaamua kujibadilisha sokwe? Mzee Zumbe. Zumbe. Ah, kunyangisi.
Kitundu we, hebu piga moyo konde, alafu tufanye kama tumefeli. Turudi tena kwa mganga tukamwambie, bwana mganga, mjomba Nchumali, yale masharti uliotupa yametushinda, tupe masharti mengine.
Kwani Kombo huyu sokwe ni nani?
Zumbe huyo.
Kama huyu sokwe ni mzee Zumbe, tukifosi ndevu tatu kwa huyu sokwe, si tutakuwa tumechukua ndevu za mzee Zumbe?
Hasa kuna mara mbili Kitundu, akubali au akatae. Akikataa huyo, hapa patakuwa padogo, anaweza kutufanyia unyambisi ambao haujawahi kutokea. Ni bora tuondoke Kitundu.
Sasa tunaondokaje bila ndevu?
Hivyo ushawahi kuiona movie ya King Kong?
Achana na movie.
Na kuuliza, movie ya King Kong ushawahi kuiona? Sasa kama umewahi kuiona, ni bora tuondoke.
Nishawahi kuiona.
Huyo King Kong kabisa mjomba, tusepe.
Kwa hiyo mwanangu, tumefeli kweli, tunarudi kwa mganga mikono mitupu. Yaani tumeshindwa kutimiza masharti rahisi kama haya Kombo. Hivi unadhani tutapewa masharti gani rahisi zaidi ya haya? Kuchukua ndevu tatu tu kwa mzee kama huyu asiokuwa na nguvu. Mwanangu, naogopa masokwe mtu mwanangu, wewe singangali. Tumevuta sigara sana mjomba, tumevuta hadi kinyesi cha bundi, tunakuja kumwogopa mzee eti sokwe mtu. Mwanangu, tuchukue ndevu tuondoke.
Kitundu, hatujafeli mwanangu. Alafu mimi naona sisi ni majasiri sana, kwa sababu ingekuwa watu wengine wangelunyanya, yani hapa wangeacha vumbi tu. Lakini sisi mtu kabadilika sokwe, alafu bado tupo tunajadiliana. Ishu ni kwamba tunatakiwa kupiga hatua moja nyuma kwanza, tutulie. We mwenyewe uogopi haya matatizo haya eh? Wewe ushawahi kuona wapi mtu anageuka kuwa sokwe? Haya si matatizo makubwa? Tuondoke kwanza mjomba.
Da, poa, fungua mlango tusepe. Ila naona tunaondoka kinyonge sana. Yaani hii issue ningekuwa mimi peke yangu, ningeforce ndevu tatu hapa hapa kwa huyu sokwe.
Halo, mlango haufunguki.
Mlango haufunguki?
Ndio, haufunguki.
Kivipi tena Kombo? Wewe umesema umelegeza mlango.
Umefungwa kwa nje huu.
Mame doswe chaita ile uwe.
Acha kutia kelele Kitundu, mlango umefungwa kwa nje huu, njoo tuvunje.
Uwe.
Ah.
Uwe.
Fuvu. Itika basi Fuvu.
Nini wewe bwana?
Itika kwanza Fuvu. Demu wako anaminywa, ona Batazari. Demu wako anaminywa, ona Batazari leo. Demu wako anaminywa, ona Batazari.
Wewe fungua mlango.
Mame anaminywa, ona Batazari.
Fungua mlango. Hivi unajua Shemtoe na wewe unakuwa kama farafara, kwa sababu wewe rafiki yangu unatakiwa kunisaidia mimi hapa. Anamtafuna kweli wewe. Batazari wewe usinilie mbunye yangu. Batazari usinilie mbunye yangu. Shemtoi, ongea na huyu boya anifungulie mlango.
Asha hadi sasa hivi mjomba, hata nikimwambia akufungulie geti ushachelewa sana. Umechelewa Fuvu, kama mbunye tayari shaliwa, kwa sababu Batazari huwa anamalizaga dakika 5 za mwanzo tu. Ukienda sasa hivi unapoteza muda wako bure, mbunye ishaliwa.
Woi! We dogo, yani ungejua jinsi ninavyompenda mke wangu, jinsi ninavyompenda mke wangu Janeti, usingekuwa unaongea utumbo wa namna hiyo. Acha kuongea ufila wewe. Yaani mimi naumia moyoni, natamani tu nifungulieni geti jamani. Nifungulieni geti niende nikashuhudie. Mke wangu Janeti, usikubali kuliwa kiboga.
Hasa we nao unashangaa nini afande? Nifungulie geti mjomba. Lo, kibarua changu kiote nyasi. Mi ndo nshapewa oda hivyo na mkuu, sifungue geti. Na mie hapa leo sifungui mpaka atakaponiruhusu. Da. Hebu chukulia tu mandevu kwamba wewe ndo demu wako yupo ofisini na Batazari. Hivi hebu kuwa na roho ya huruma basi. Nifungulie, labda bado ndo anambembeleza, naweza nikakuta bado hajaitandika. Nifungulie mjomba. Ningekufungulia ila nalegea.
Fungua bwana.
Bwana we niache nachoka.
Aishe bwana, leo demu wako anaminywa, ona Batazari. Demu wako anaminywa leo, ona Batazari. Demu wako anaminywa.
Huu mlango mimi navunja. Navunja. Wacha. Navunja mlango. Wacha usivunje.
Kunyangishi umefunguka.
Samani Dr. Martha, nadhani leo sitokaa sana hapa hospitali kwa sababu kuna changamoto mbili tatu zimejitokeza nyumbani, hivyo itabidi niende haraka. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba, nina mgonjwa wangu pale namba 3, unisaidie kumwangalia.
Changamoto gani tena hizo babangu?
No, ni changamoto tu za kifamilia. Sidhani kama kuna haja ya kukueleza.
Sam, japokuwa haunipendi, lakini changamoto zako mimi nazichukulia kama za kwangu. Niambie una changamoto gani, nitakusaidia kwa hali na mali.
Dr. Martha, kitu ambacho unaweza kunisaidia kwa sasa hivi ni kumwangalia mgonjwa wangu kwa muda huu ambao nitakuwa sipo hospitali. Sihitaji msaada mwingine zaidi.
Sawa, mimi nitamwangalia.
Okay, nashukuru sana Martha.
Aya, pole.
Asante sana.
Ana kipengele gani huyu? Halafu anaonekana kweli hayuko sawa. Au Mwantumu kazingua. Bi Kachala atakuwa anajua. Ngoja nitamtafuta baadaye, nimuulize ni kitu gani kinaendelea huko. Maisha yanaenda kasi sana. Jana tu nilikuwa mke wa mtu, leo nimekuwa single. Tena sio single, single malaya. Yaani Mwantumu naonekana malaya kupitiliza mimi. Mimi Mwantumu nimekuwa malaya. Najuta, najuta kujuana na yule baba Batazari. Mama Yeyo, habari za mchana?
Nani tena huyu? Salama tu, kuna shida?
Nauza dawa. Huyu naye anataka kunchanganya tu. Unauza dawa gani we Masai? Niko na dawa mingi mama Yoyo. Dawa ya kupata mchumba, dawa ya kurudisha pesi. Kama baba Yoyo nakimbia nyumbani na polisi tu anarudi. Kwani wewe unajua kwamba mimi nimeachika? Yobe, hapana kitu najua mimi. Mimi nauza dawa tu. We Masai wewe, mimi mwenzako hapa nimeachika ujue. Hapa nilipo nipo kwenye kilio na maombolezo. Hizo dawa zako zinafanya kazi kweli? Mama Yoyo, mimi nasaidia watu wengi sana kwenye mapenzi. Uliza Tekeyo, watakumusulia habari zangu. Watanimusulia? Kumusulia ndo kufanya nini? Hasa ni kitu gani hujaelewa hapo mama Yoyo? Kumusulia ni kueleza, wanaeleza habari zangu. Aha, ni kusimulia, sio kumusulia. Sawa, Masai, mimi nataka hiyo dawa ya kurudisha mpenzi.
Unaona penzi langu lilivyokuwa tamu, alafu unaonekana muda mrefu sana hujaguswa dada. Nimeenjoy.
Nimejitunza, nilikuwa namtunzia huyu mpuuzi, lakini this time uvumilivu umenishinda kwa kweli. Itakuwa ya kwako Batazari. Nani tena huyo?
I say we nani? Mimi Muwai Fuvu.